Na stress zaidi. Na ukiona na healthcare ya Oburu Odinga, sasa hivi anaingilia pombe mingi. Juu mama anampea stress. Sikudanganyi. Sasa uko na picha za Oburu mingi, ni bus, club, party, juu mama Ida anampanga hii kwa ODM, Ruto anampanga hii kwa ODM. So ukinyebuka Oburu amebaki nayo ni kunywa tu pombe. Oburu anakunywa pombe zaidi sana. Stress mingi. Ako na stress. Juu age yake imeenda juu. Dakika kidogo Ruto ameita Oburu, Ruto anamuongelesha hivi. Mama Ida akikuja huku, Oburu usiende huku kwa Ruto. So Oburu mzee huyu mnataka kuua Oburu mbona? Oburu ako na stress na ukiniambia time angalia health ya Oburu Odinga pia.
Ni mbaya.
Lazima. Sasa hii kwa ODM mwenye anafaa ku control ni Oburu. Hautaki kusikia mtu mwingine. Au Winnie Odinga nyamaza. Chama si yako sasa hii, chama si yenu. Tupea dereva moja ndio sasa na control ODM ni Oburu. Na Oburu ndiye ako na haki ya kupea kila mtu warning kwa ODM. Nitaongelea mada. Kwanza hii story ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Mimi Kenya naweza ambia Ruto kama Mnyanza mwenye anatoka Nyanza Mjaluo, coming 2027 kama nitapigia Ruto kura yangu kimimi kama Kamau wa Kisumu, nitaona ile maendeleo amepeleka Luo Nyanza. Ndio itafanya nitaona apigie Ruto kura juu nimeona nini ametupelekea. Hiyo ndio itafanya nipigie Ruto kura 2027. Kwa saa hizi siwezi sema two term na bado sioni ile maendeleo tuko nayo ule Luo Nyanza. Venye pale Wakikuyu wako na training camp. Watu wakienda polisi, mtu anaweza kutrain pale. Pale Wakale kuna Eldoret. Watoto wetu wakichukuliwa wanaenda kutrain pale. Nataka pia pale Ujaluoni pia tukuwe na training camp ya polisi. Military base pia sisi Ujaluo tukuwe nayo. Ruto akichukua military base ya training atupeleke pale Luo Nyanza, ni atapata kura yangu asubuhi na mapema. Hiyo nitasema two term. Na kwa sasa hii sisi kama Wajaluo tuko watu wengi, lakini watoto wetu wakishakuwa recruited, unapata Mjaluo ametoka tu huko hadi huko Central ndio training camp iko. Ametoka huko Nyanza anaenda kutrain wapi? Rift Valley. Kwani sisi tumelaaniwa? Kama tuko kwa serikali William Samoei Ruto, tunataka kuona training camp, training base pale Ujaluoni. Kama Ruto unatupenda kweli, unataka two term, broad based government, tunataka kambi ya Air Force pale Luo Nyanza. Kambi ya Air Force, si pia tuone chopa inatoka drrrr, ta Kisumu chini. Kambi ya Air Force peleka pale Luo Nyanza. Kenya Army jenga pale Luo Nyanza. Ona Kenya Navy tuko na Lake Victoria, waende waswim Lake Victoria. So tusiseme two term na hakuna development tuko nayo. Wale sisi wawili hakuna kenye wanatufanyia. Na kama 2027 tutauliza pia Wandayi, tangu Ruto kuweke hapa uanze kazi, transformer ngapi umechukua ukatupelekea Nyanza? Stima sasa hii tuko na stima kweli? Hatuna stima. Mashule zetu hatuna stima. Watu wanatumia vitu za lipa mdogo mdogo. Kila asubuhi unapata susu mdogo analipa 20 bob, 30 bob. Taa alipa mdogo mdogo. Na sisi ndio tuko kwa main house ya power. Hii ndio tuko na Mbadi. Kwani sisi tumelaniwa? Kama Mbadi hawezi chukua transformer hata milioni, transformer hata 1000 apeleke pale Luo Nyanza. Si pia tuko na stima. Sisi Wajaluo ukiangalia in terms of electricity, sisi ndio tuko nyuma zaidi.
Mnaenda Singapore.
Na sisi ndio tuko na energy. Tuko na energy. So Mbadi, ukitaka Ruto apate kura ya Wajaluo, make sure Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori, kila shule iko na stima na kila mahali kuna stima. Hiyo tunapigia Ruto two term. Tukiona pia Wandayi, wale mama wetu wako kwa chama, jaribu kuongea na rais, boost hizo chama zao na kitu kidogo kidogo. Wewe ndio mtu wa finance. Wale mama wetu wanateseka sana, wako kwa chama lakini hawana ile uwezo wa kuanza hata chama yao ikuwe stable. At least hiyo ukitukujia tunakupea two term, lakini sasa hivi utuambie tupigie two term, na mimi kwetu hakuna stima, shule za kwetu hakuna stima, kila mahali sisi Wajaluo tunateseka zaidi, na tuko na sisi wawili ambao hawafanyi kazi. Ruto kwa saizi two term naye tawe peleka development, tuone development 2027 tutakupigia kura si wote bila kubagua, lakini kwa saizi Ruto two term tawe kwa Wajaluo. Ya pili, Mr. Speaker, nataka kuguza ODM. Chama ya ODM tuliambiwa na tuko na chairman wetu, tuko na kiongozi wetu ambaye ni Oburu Odinga. Kwa sasa hii kila mtu afai kuongelea ODM. Nadhani walishachagua kiongozi na kiongozi ni Oburu Odinga. So mimi nashangaa kama sasa hii bado Mama Ida Odinga anasema hiyo chama ni yake. Inafaa accept chama sasa hii na anafaa kucontrol ni Oburu Odinga, si yeye.
Chama ilikuwa ya Raila, lakini kwa sasa hii controller ya chama ni Oburu Odinga. Na mimi naspika sasa hii nikiongea, Oburu Odinga kuna stress zaidi. Na ukiona na healthcare ya Oburu Odinga, sasa hii anaingilia pombe mingi. Juu mama anampea stress. Sikudanganyi. Sasa uko na picha za Oburu mingi, ni bus, club, party, juu mama Ida anampanga hii kwa ODM, Ruto anampanga hii kwa ODM. So ukinyebuka Oburu amebaki nayo ni kunywa tu pombe. Oburu anakunywa pombe zaidi sana. Stress mingi. Ako na stress. Juu age yake imeenda juu. Dakika kidogo Ruto ameita Oburu. Ruto anamuongelesha hivi. Mama Ida akikuja huku, Oburu usiende huku kwa Ruto. So Oburu mzee huyu mnataka kuua Oburu mbona? Oburu ako na stress na ukiniambia time angalia health ya Oburu Odinga pia.
Ni mbaya.
Lazima. Sasa hii kwa ODM mwenye anafaa ku control ni Oburu. Hautaki kusikia mtu mwingine. Au Winnie Odinga nyamaza. Chama si yako sasa hii, chama si yenu. Tupea dereva moja ndio sasa na control ODM ni Oburu. Na Oburu ndiye ako na haki ya kupea kila mtu warning kwa ODM. Nikimaliza mwisho Mr. Speaker kwa dakika moja. Tafadhali hina nimeomba for 1 minute hata simalizi. Mr. Speaker, hapa mlimani, hapa mlima. Hao Wakikuyu wanakuja na tabia mbaya. Na mimi hata unajua mimi mamangu ni Mkikuyu. Naitwa Kamau, mamangu ni Mkikuyu hapa Naivasha. Babangu anatoka Kisumu. Hao Wakikuyu wamekuja na tabia nyingine ya kushika mti. Na umeona ni Ng'othe amekuja hapa, Ng'othe alikuwa ameshika mti na hao huko. Hii tabia ya kushika mti, unapata Mjaluo unaweza shika mti one month, hakuna hata mwenye anakuangalia. Mkikuyu anashika mti one day, kila mtu ashakuja hapa ni governor.
Ni wanawake.
Oache hizi biashara za mti. Mtu mmoja alisha break nini ya mti. Ingine ya challenge kuja ya pombe, pia huu usiku wa manane mzinga. Watu wakunywa. Tutoe challenge ya pombe. Wale challenge ya pombe hata sisi tutoe usiku wa manane. Asante sana. Ngoja challenge ya pombe wewe.